Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi na izungumzia bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB imemfungia miaka 3 mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Safisha aliyechezesha mechi ya ligi kuu baina ya mabingwa tetezi Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club Ruangwa mkoani Lindi Januari 29 mwaka huo. Na Simba Sports Club iliibuka na ushindi wa goli 3-2 uwanja wa Taifa, na Safisha anaponzwa na bao la tatu la washindi lililofungwa na mshambuliaji wa kimataifa Rwanda Meddie Kagere MK14 akiwa ameotea. Na taarifa ya bodi baada ya kikao chake cha Februari 3 kupitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi imesema kwamba Safisha anaadhibiwa kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea katika mechi hiyo, na adhabu yake imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 ya kwanza A ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini bodi hiyo ya ligi pia haijatolea maamuzi mchezo wa Simba wa siku ya Jumanne. Lakini mwamuzi Meshack Suda ameandikiwa barua ya kukumbushwa kufanya majukumu yake kwa umakini zaidi baada ya mapungufu yake katika mechi iliyomalizika kwa sare goli 1-1 baina ya Azam na Mtibwa Sugar uwanja wa Taifa Dar es Salaam iliyochezwa Januari 30 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa huko Dar es Salaam. Na kamishna wa mchezo huo Abdullah Zongo ameondolewa kwenye orodha makamishna kwa kosa la kutoa taarifa yenye mapungufu, na adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni namba 40 ya kwanza kuhusu udhibiti kamishna. Katika ligi daraja la kwanza, kiongozi wa Friends Rangers Henry Chibakasa maarufu kama Heri Mzozo amepelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kosa la kupigana na mashabiki wa wapinzani wao Dodoma Football Club. Na kwenye ligi daraja la pili, mwamuzi Salom Mkole amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kuonyesha udhaifu katika usahihi wa kutoa kadi katika mechi baina ya wenyeji Dar City na African Sport ya Tanga Januari 31 uwanja wa Karume Dar es Salaam. Na Dar City mechi hiyo ilishinda goli 1-0, na taarifa inasema kwamba adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 ya kwanza kuhusu udhibiti wa waamuzi. Na mchezaji wa African Sport Rajabu Kipango yeye amepelekwa kamati ya nidhamu ya TFF kwa kosa la kumpiga mchezaji wa Dar City. Endelea kutufuatilia kwa stori mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.